Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii hapa ya leo inahusiana na msanii ALIKIBA, hitmaker wa nyimbo ya Salute featuring Rude Boy wa P Square. So ni kwamba ALIKIBA bwana amefunguka leo kwa mara ya kwanza kwa nini anafanya mziki. ALIKIBA amefunguka kwamba kwa nini, ama ametoa sababu ya yeye kwa nini anafanya mziki, kwa sababu alipokuwa anafanya mahojiano na waandishi wa habari walimuhoji kuhusiana na kwamba sasa hivi tunaona kama vile upepo wa tunzo kidogo haupo kwake, au yeye hayuko nominated sana katika baadhi ya tunzo kama wasanii wengine wakubwa kama vile Diamond Platnumz, na analizungumziaje swala hilo la tunzo kiujumla. Sasa yeye mwenyewe ALIKIBA amefunguka na kusema kwamba kwa upande wake yeye amesema kwamba sababu ya yeye kufanya mziki ni nini. Amesema kwamba yeye hafanyi mziki kwa sababu ya tunzo, bali anafanya mziki kwa ajili ya maisha yake. Yani anafanya mziki kwa ajili ya maisha, yani anafanya music for living, akiwa anamaanisha kwamba anafanya mziki kwa sababu mziki ndio kitu ambacho kinamuingizia pesa ambayo inamsaidia yeye kusurvive na kurun business zake nyingine ambazo zinaendelea low key. So hivyo ndio vitu ambavyo ALIKIBA amefunguka, na unaweza ukamsikiliza hapa kidogo ye mwenyewe akiwa anasema hivyo.
Napenda labda mimi nimesema mind yangu kwamba sifanyi mziki kwa sababu ya tuzo, nafanya mziki kwa sababu ya maisha. I'm doing this for a living, so.
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya ALIKIBA kipindi alivyohojiwa na baadhi ya waandishi wa habari wakati anazungumzia hiyo issue. So hiyo ndio sababu ambayo labda ulikuwa huijui kuhusiana na ALIKIBA kwamba kwa nini yupo kwenye game la Bongo Flava na anafanya mziki akiwa na purpose gani. So ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, na pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.